Don't forget to subscribe our channel.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2021 2022 mpaka sasa kazi ambayo mkataba ambao haujakamilika ni mkataba mmoja. Huu mkataba ni mkataba namba 1 na mkataba namba 5 ambapo kazi zipo 35%. Kwa kifupi ni kwamba muda wa mkataba ulishaisha siku nyingi sana, na mkandarasi juzi ndo ameanza kuanza kuweka vifusi. Kwa hiyo sisi ambacho tutakifanya ni kufuata taratibu za kimkataba zinasemaje. Huku kuchelewa alikochelewa, basi taratibu za mkataba zitafuatwa, ambapo mkandarasi kuna fedha huwa anakatwa kwa kuchelewesha kazi. Na mpaka sasa hivi kwenye hiyo 35% aliyofikia, kwa sababu alishachelewa tangu huko nyuma, alishakatwa jumla ya 4,474,340. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya malipo yake kwa kazi anazoendelea nazo, na madeni mengine yote alionayo yote yatakatwa. Lakini kwa mikataba mingine yote ya mwaka wa fedha 2021 2022 ilikuwa imekamilika kupitia vyanzo vyote vya fedha, kwa sababu tuna vyanzo vitatu vya fedha. Tuna fedha inayotokana na tozo ya mafuta, miradi yake ilikamilika. Fedha zinazotokana na fedha za jimbo, miradi ilikamilika. Hii ambayo ilikuwa haijakamilika ni ile fedha za maintenance, za matengenezo ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2022 2023 utaona pale kuna ongezeko la bajeti la kama shilingi milioni 500 ikijumlisha na mwaka wa fedha uliopita. Na mpaka sasa hivi fedha ambayo tumekwisha ipokea ina jumla ya 10%. Lakini kazi za wakandarasi zimeorodheshwa. Ukiangalia kwenye taarifa yetu, ukienda ukurasa wa 6 ndio zimeanzia hapo. Tuna mikataba mpaka sasa hivi jumla ya mikataba 7 ambayo yote imeshapata wakandarasi na yote tumeshaonyesha wakandarasi kazi na wapo site. Waheshimiwa, mkiangalia kwenye taarifa mlizonazo mtaona hatua za kazi zilizofikiwa na kiasi ambacho kimetumika mpaka sasa kuwalipa wakandarasi.
Don't forget to subscribe our channel.